Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo ni chini ya saa 12 kabla ya kuadhimisha siku ya Afrika. Je, bara hili limepiga hatua za kuridhisha kiuchumi? Tutakueleza. Baadaye, Rais Peter Mutharika anaongoza kwa asilimia 41 ya kura baada ya asilimia 75 ya kura kuhesabiwa katika zaidi ya vituo 5,000 vya kupiga kura nchini Malawi. Kisha Uhabeshi kuendesha mgao wa nishati kwa muda wa miezi miwili ijayo. Hatua hii itaathiri vipi uchumi, biashara na uwekezaji nchini humo? Tunadadisi swala hili moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hujambo na karibu kwa toleo la leo. Swadakta. Haya ni makala yanayoangazia kwa kina taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mimi ni Peter Mwangangi. Je, unafahamu kwamba kesho ni siku ya Afrika? Ni miaka 56 sasa tangu kutengwa rasmi kwa tarehe 25 Mei kama siku ya Afrika. Mwanzoni nia ya siku hii ilikuwa ni kuyaleta pamoja mataifa yaliyojipatia uhuru. Hatua hii ilifanyika chini ya uongozi wa aliyekuwa rais wa Ghana Kwame Nkrumah, ambapo viongozi kutoka mataifa 32 Afrika walikutana mjini Addis Ababa, Ethiopia. Leo hii bara hili limepiga hatua gani katika biashara na uchumi? Mataifa mengi tayari yamepata uhuru wao, lakini bado kazi ipo ya kuboresha hali ya maisha na kuondoa umaskini. Sasa shirika la one.org linasema kwamba usawa wa jinsia hautaafikiwa hadi baada ya miaka 108 kutoka sasa. Yaani wanawake na wanaume hawatakuwa sawa hadi baada ya karne moja. Sasa kutokana na takwimu kama hizi, zaidi ya wanaharakati 40 kutoka kote Afrika wameandika barua ya pamoja kwa viongozi wakisema ahadi wanazotoa hasa katika makongamano hazitoshi na kwamba ni sharti mabadiliko ya kweli ya kiuchumi yaanze kutekelezwa. Kama ilivyo ada, tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora maoni yao kuhusu maendeleo ya wanawake kiuchumi Afrika baada ya enzi ya ukoloni. Walikuwa na hisia mseto.
Kuna wanawake walioenda mbali zaidi kiasi cha kutengeneza nafasi za ajira katika jamii zinazowazunguka. Mfano mzuri ni Faraja Nyalandu ambaye ameweza kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania hasa wa kike kuweza kutimiza ndoto zao kupitia platform yake.
Post-colonial Africa, I believe that we women, we do not want to be flower but we want to be given the highest possible.
Afrika ya baada ya ukoloni, naamini sisi wanawake hatutaki kuwa tu kama mapambo mezani, lakini tunataka kupewa nyadhifa za juu zaidi za ajira.
And right now we are seeing a birth of a new generation of women with higher education who are stepping into such as in media and sports, mining, science field, and their strong presence is a driving force for socio-economic development.
Tunashuhudia kizazi kipya cha wanawake walio na masomo ya juu ambao wanajitosa katika sekta kama vile madini na sayansi. Hali hii inasaidia sana kuleta maendeleo ya kiuchumi.
Kwa sasa naungana naye Frida Githuku ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Groots Kenya ambalo linasaidia wanawake kuinua jamii kote nchini. Sasa umuhimu wa siku ya Afrika ni gani?
Umuhimu wa siku ya Afrika ni kwamba tunaangazia harakati ambazo sisi tumekuwa tukifanya ili kupata ukombozi wetu wa kisiasa na wa kiuchumi kama bara la Afrika. Lakini pia tunasherehekea umoja wetu kama Wanaafrika chini ya kongamano la Africa Union.
Na unaweza kusema changamoto kubwa ambazo zinakumba Afrika sasa ni gani?
Zile changamoto naona zinatusumbua sana ni kwamba hatujiamini kama Waafrika. Bado tunaathirika na ile mbinu ya mbeberu ya divide and rule, na hatuamini kwa umoja wetu. Ukiangalia nchi kama Morocco, kuna wakati ilikuwa imesema inataka kutoka Africa Union iende European Union, tena wakarudi. Ukiangalia vile sisi tunaungana, kuna shida bado, kuna hatua ambazo tunafaa tufanye ili tuweze kuwa ni kama nchi moja katika bara la Afrika.
Shirika lenu linaangazia wanawake sana. Hali ya wanawake imeboreka kufikia sasa?
Hali ya wanawake tunaendelea, tunapiga hatua kubwa kiuchumi. Ukiangalia sasa hivi ni wamama wengi ambao wanaweza kwenda kwa benki na wapate mikopo. Kuna viwanda ambazo zilikuwa zimejaa wanaume, lakini sasa hivi tunaona namba za wanawake zinaendelea kuongezeka. Lakini hatutaweza kupiga hatua za kiuchumi kama hatuna usawa wa kijinsia katika kisiasa. Na ile ni jambo ambalo tunafaa tuangazie sana. Na tena pia hatutaweza kupiga zile hatua ambazo zinatakikana kama hatutaangalia ile kazi ambayo kina mama wanafanya nyumbani, ili tuweze kugawanya ile kazi kati ya jinsia zote mbili, na ndio wamama waweze kuwa wanahusika katika biashara.
Kwa kifupi zaidi, kila siku tunaona viongozi wanatoa ahadi wakisema watasaidia hapa na pale katika sekta mbalimbali katika mikutano tofauti. Umeridhika na hatua hiyo?
Mikutano ni pahali ambapo sisi tunapatana tuzungumze, na ni lazima tuzungumze. Kuna mikutano ambayo imekuja na manufaa sana sana kwa bara la Afrika.
Naam.
Kulikuwa na mazungumzo ambayo ilikuwa inahusika na uhuru wa kufanya biashara barani Afrika, ya kwamba mimi kama Mkenya naweza kwenda Nigeria na nifanye biashara bila kusumbuka mambo ya ushuru na mambo mengine na vikwazo vingine ambazo zipo.
Naam.
Mazungumzo kama yale ni sawa, lakini kuna mazungumzo mengine tunaona ni kupoteza tu muda.
Asante sana Frida. Mazungumzo mengine ni kama kupoteza muda. Kwa sasa tutupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May atajiuzulu kama kiongozi wa chama cha Conservative Juni tarehe 7. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, May amesema kuwa amefanya kila awezalo kufanikisha Uingereza kujiondoa kwa muungano wa bara Ulaya, lakini alikuwa na masikitiko kwamba alishindwa kufanikisha hilo. Mtandao wa Facebook unapania kuzindua sarafu yake ya crypto mwaka ujao. Mtandao huo wa kijamii aidha utabuni sarafu hiyo ya kidijitali itakayotoa fursa ya kupokea huduma kwa njia bora na rahisi na iliyo salama kwa watumizi wake. Asilimia 77 ya kura zilizohesabiwa kutoka vituo 5,000 vya kupiga kura nchini Malawi zinaonyesha kuwa Rais Peter Mutharika anaongoza kwa asilimia 41, akifuatwa kwa karibu na kiongozi wa upinzani wa chama cha Malawi Congress Lazarus Chakwera aliye na asilimia 36 ya kura. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC tutakayoangazia baadaye jinsi ya kujitangaza na kujibadili upya kwa umma mara kwa mara ili kusalia katika tasnia ya muziki. Tukisonga mbele ni kwamba licha ya bara Afrika kuwa katika mstari wa mbele kufuma njia za kukabiliana na hali ya tabia nchi, athari zake zinashuhudiwa zaidi barani. Viwango vya maji katika mabwawa kadha barani vimekuwa vikishuka kutokana na ukame ulioshuhudiwa mwanzoni mwa mwaka huu. Sasa taifa la hivi punde kuathirika ni Uhabeshi, ambayo imeanza kutekeleza mgao wa nishati ukisambaza umeme kwa saa 5 kwa siku kwa kipindi cha miezi miwili ijayo hadi Julai. Hatua hii inajiri baada ya viwango vya maji kushuka katika bwawa la Gibe 3 na kusababisha upungufu wa megawati 476. Vilevile Uhabeshi imesitisha usambazaji wa umeme katika nchi za Djibouti na Sudan, shughuli ambayo huipa Uhabeshi mapato ya dola milioni 180 kwa mwaka. Uhabeshi sio taifa pekee lililotekeleza mgao wa nishati mwaka huu. Zimbabwe na Afrika Kusini vilevile zinatekeleza mgao sawa na huo. Kama taifa lililo na uchumi unaokua kwa kasi barani Afrika, athari za mgao wa nishati kwa uchumi wake zitakuwa zipi? Najumuika naye Paul Mashauri, mwanauchumi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hebu tueleze Paul, athari za mgao huu kwa uchumi ni gani?
Uchumi wa Ethiopia ambao unategemea pia viwanda au uzalishaji pamoja na watoa huduma utaathirika sana, kwa sababu unapotoa mgao kwa masaa 5 kwa siku, ina maana kuna biashara ambazo hazina uwezo wa kutumia alternative source of power au vyanzo vipya vya power. Kwa mantiki hiyo utafanya watu washindwe kuzalisha na hivyo kushindwa kupata mapato ambayo angeweza kusaidia katika kuendesha biashara zao na kuchangia katika pato la taifa kupitia kodi.
Naam, ili kuzuia hasara kutokea, sasa wafanyabiashara wafanye nini katika kipindi hiki cha miezi miwili kuhusiana na nishati?
Cha kwanza ni changamoto kubwa, ingawa pia wanaweza wakaangalia namna ya kuweza kufanya uzalishaji katika vipindi ambavyo pengine kunakuwa kuna umeme unapatikanika, hasa katika viwanda vikubwa. Unaangalia viwanda kama Dangote, hivyo vinaweza vikafanya uzalishaji katika nyakati ambazo kuna umeme, lakini kwa biashara ndogo ndogo nadhani katika siku za usoni kuna haja ya kuangalia kutumia vyanzo vipya, kwa mfano kama solar energy na kadhalika.
Tuseme changamoto ya tumeona mataifa mengi yameshindwa kabisa kutoa nishati ambayo inatosha kwa mataifa yao. Tatizo liko wapi?
Afrika imekuwa na mipango mingi sana ya kuboresha sekta ya nishati, lakini kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakisitisha harakati hizi, kwani pamoja na rushwa. Kwa hiyo zaidi ya tu kutekeleza ile mipango alionayo katika uzalishaji, lakini pia kuna haja ya kuangalia utaratibu mzuri wa kuweza kutekeleza mipango hii kwa matumizi sahihi ya pesa. Halikadhalika kwa kuruhusu wawekezaji binafsi kuingia katika uzalishaji wa umeme ili serikali ijikite kwenye transmission au usambazaji wa umeme wenyewe.
Basi pendekezo lako lingekuwa lipi kwa mataifa ya Afrika kuhakikisha kwamba kuna umeme wa kutosha?
Kama nilivyosema awali, dunia nzima sasa hivi inajaribu kuangalia namna kushirikisha sekta binafsi, na Afrika kama ilivyo inategemea sana primary production au rasilimali ambazo ziko ardhini pamoja na rasilimali za asili. Na maana ili kuweza kupata uchumi mzuri kwa kuuza nje, lazima aweze kutumia rasilimali hizi ambazo zinategemea umeme. Watafute wawekezaji binafsi ambao wekeza katika sekta ya umeme, na serikali iweze kujikita zaidi kwenye transmission ili kuweza kuleta ufanisi pamoja na upatikanaji wa umeme wa kutosha katika Afrika.
Naam. Asante sana Paul Mashauri, mwanauchumi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Sasa David Mathenge anayejulikana kwa jina la usanii kama Nameless ni kati ya wasanii maarufu Afrika Mashariki. Amekuwa akitamba kwa muda mrefu kutokana na nyimbo zake zilizovuka mipaka ya Afrika kwa zaidi ya miongo miwili. Je, siri yake ni ipi? Tazama.
Kama msanii yenyewe nimekuwa kwenye industry kama miaka 20. Of course nimepitia changamoto kwenye career yangu, imebidi nielewe mambo ya reinvention. Ni kumaanisha yani umekuwa ukifanya kitu watu wamependa, lakini after some time wanazoea. So inabidi sasa unarudi unatafuta ni strategy gani nitaleta upya, lakini bado nita retain fan base yangu. Kuna vitu tatu ambao nimeona ni muhimu sana kwenye career. Inabidi we mwenyewe uweze kujisoma, kuona talent yangu imefika wapi na ni wapi naweza kuimprove kwenye talent yangu. Labda unajua kuimba vizuri lakini haujui kuandika. Hiyo ni kumaanisha unatafuta mwandishi akusaidie kuandika, alafu mna split. Ya pili naweza sema ni discipline. Hii industry ya entertainment inaweza kaa ni kitu ya furaha tu ya kujienjoy, lakini kama wewe ni msanii lazima ujikumbushe uko kazini, unafanya kazi. Na ya mwisho naweza sema ni strategy. Lazima ukumbuke uko kwenye industry, kuna competition, kuna hii ni market, hiyo product yako kwa watu. Ujikumbushe hivyo, this is a product, nitaiuza kwa watu waje.
Na labda Nameless angewashauri wasanii wengine kuchagua jina ambalo lina tija. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Mwisho mwa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi ni Peter Mwangangi. Alamsiki.